Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ani wakati tumekutana kwa zote mazatuni kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Alikiba pamoja na Mange Kimambi. Tupo na Mange Kimambi pamoja na Alikiba. Mange Kimambi bana ameumia kwelikweli baada ya watu kushindwa kuwa bize na show ya Alikiba ambayo alifanya siku ya juzi kati pale ambapo iliweza kutokea mara Hamisa akagomewa kupokelewa pesa zake na Alikiba. Show ilikuwa ni kubwa sana. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba jamani, drama za watu, drama za mitandao zinapaka zinafanya watu waanze kuzingatia, tuache kuzingatia vitu vya msingi kama show za kina Alikiba. Mange Kimambi anaumia. Tunafahamu Mange Kimambi ni mtu ambaye ni shabiki mkubwa wa Alikiba, ni mtu ambaye anamkubali sana Alikiba sana. Unajua zile. Kwa hiyo ameumia kwelikweli baada ya kuona Alikiba alikuwa na show kubwa na alijaza watu wengi, lakini alikuwa hakuwa peke yake by the way, alikuwa na yule msanii kutoka Nigeria Ayra Starr, msanii ambaye pia anafanya vizuri kwa sasa. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba show ilikuwa ni kubwa, lakini kwa sababu Diamond alikuwa ameteka mitandao ya kijamii na drama za wanawake wake, drama za kina Fantana, drama za kina Zari the Boss Lady, tukajikuta tukashindwa kuongelea show kubwa ambayo ilifanyika pale Alikiba ambavyo alikuwa anaua kwelikweli. Sasa amekuja akaposti hiyo show ya Alikiba na akaja akasema kwamba weekend hii tulikuwa busy, weekend hii tulikuwa busy na drama za Diamond na wanawake zake mpaka tukapitwa na hii show ya kihistoria aliyoifanya Alikiba. Tumpe maua yake jamani, ilikuwa ni bonge la show. Tulikuwa busy sana na drama za kina Diamond, Zari the Boss Lady, Fantana na kina Zuchu, tukasahau kwamba mfalme King Kiba alikuwa na show moja kubwa sana na aliua kwelikweli. Akasema kwamba tumpe maua yake ingali bado mapema, kwa sababu amekimbiza na amefanya kwa ukubwa wa kiwango cha juu sana. Wasema Dada Mange, hem tuambie hali ya Zuchu kwa sasa ipoje? Dada Mange, hem tuambie hali ya Zuchu ipoje kwa sasa, maana sisi tunakubali wewe taarifa zako ni za ukweli. Tuambie nini kinachoendelea kwa Zuchu kwa sasa hivi. Wasema anajikaza sana, ujue anatuchanganya, anajifanya yuko busy kuposti picha zake, lakini Zuchu kiukweli maumivu anayopitia ni makubwa sana. Wasema kwa kweli kabisa avumilie tu, kama Faima mwenzie alipigwa tukio na wimbo akatungiwa, lakini alibwagwa, ya Mungu ni mengi. Hatimaye tena Rayvanny akarudi kwake, lakini ategemee tukio jingine, so ni kujiandaa tu kisaikolojia. Wasema kwamba kumekucha Mrs. Alikiba. Wasema kwamba uzuri wa Alikiba anajua kuimba sana, yani sauti unaisikia kwenye nyimbo zake za redioni au kwenye TV, sauti inakuwa ni ile ile hata akifanya live show, tofauti na mwanamuziki wengine kwenye live performance hawajui kabisa kuimba, wanapiga kelele tu. Mwingine anayejua kuimba live na sauti yake ni ile ile ni mwanadada Ruby. Na wakubali sana hawa wasanii kuliko msanii yoyote katika nchi hii. Wakenya hatujalala, we have been busy kumjua Fantana. Of course tumeshamjua na ndo kiboko ya Zari the Boss Lady. Usema tunakusubiri kwenye app dada, weke voice note za kina Manara. Wasi kwamba madansa Wasafi Show Kraski, maneno kidogo burudani ya hela, yani ilikuwa ni full enjoyment. Aliwaheshimisha sana waliolipa viingilio vyao. Alikiba anajua sana. Jamaa anajua, anajua, anajua tena, hatumii nguvu nyingi kuimba. Yaani Diamond lazima umseme popote pale. Wasikwamba ilikuwa bonge moja la show kiukweli, Alikiba aliua. Show ya kibabe, show kraski, hakuna kutumia nguvu nyingi, ni mziki mtamu. Yaani we have enjoyed to the forest. Yaani kiukweli aliua mpaka sio poa. Huyo anasema kwamba oh, King Kiba ni moja tu no matter what. Huyo anasema kwamba too late jamani, alishatingisha antena, chaneli zote zina scratch, ila Shehe Mansuri sio mtu mzuri. I like the game, asipokuonea watu huruma. Kama umeamua kugombana gombana, usianze kujitafutisha huruma. Tukubebe kwa huruma. Diamond Platnumz akiamua kuchafua hali ya hewa anachafua kweli kweli. Usema kweli kabisa, apewe maua yake ngali bado ni mapema huku na kusapoti, but I wonder why media zipo kimya kama vile hakuna chochote ambacho kilitokea. Watu wanashadadia ujinga tu ambao wanaofanya Diamond, wanashindwa kusapoti mziki mzuri. Kilichobaki ni wamuue tu ndo wataweza kumpoteza, ila kimziki hawamwezi Alikiba. Wasema Kiba akapendeza hatari, anajua kuvaa upende usipende.
Kwamba na Diamond akijua mahasimu wake wana jambo mpaka wataomba po, anakuja na matukio mengi kwelikweli hadi mtakimbizana nyie wenyewe. Ilikuwa ni bonge la show kiukweli. Team Kiba makopa tujuane mapema. Wasema kwamba kumekucha Damange, kuna drama mpya, ni mwendo wa kugombania gori tu. Wasema njoo na wewe tukupe maua yako, Rayvanny kasha confirm. Wasema msanii Alikiba hatokubali mpaka siku ya mwisho. Huyu ndiye msanii wangu wa ukweli kweli kweli, yani hakuna kama yeye, yani huyu ni hatari. Wanasema kwamba King Kiba lakini ni mtaalam tu, msanii Alikiba ni moto akotea mbali. Wasema sisi wengine tulikuwa busy na show. Wanasema kwamba huyo jamaa ni jini, hashikiki kwa kweli. Alikiba anajua kuimba, tumpatie maua yake. Tanzania nzima hakuna kama yeye. Diamond na Fantana ndo alisababisha Alikiba asiweze kusikika tena maskini, ila ilikuwa ni bonge la show. Aliua sana Alikiba, yani ameandika historia nyingine. Alikiba ni mfalme kikweli, tuache unafiki. Wasikwamba King Kiba, jamani mimi namuelewaga sana huyu baba. Wasema Damange upitwi haya, nasubiri mkeka wako wa Feima pamoja na Paula. Wasikwamba respect to King Kiba, Alikiba ni hatari, tupe hali ya Zuchu inaendeleaje kisaikolojia, maana si kwa muhimu haya anayoyapitia kwa sasa. Tunaomba utuambie ana hali gani. Ilikuwa ni muhimu i trend, nisingesahau, lakini watu mlikuwa busy mmefocus na mambo ya Diamond, ndio maana show ya Alikiba haija trend sehemu yoyote, ila ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Wasema apewe maua yake kabisa, ni ukweli tuna wasikwamba usiache kutembelea hii page, maana kuna vitu vingi sana utajifunza na kuenjoy. Wasi kwamba mimi WCB, lakini hii show ya Alikiba nilikubali kweli kweli. Hapo ndo anavyokuaga Alikiba, anaonyesha kwamba yeye ni king wa mziki Tanzania. Yani lazima tukubali tukatae, Alikiba ndo king wa mziki wa Bongo Flava miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Wasema jamani, kashaamka dada wa taifa, sijui baada ya hii posti nini kinafuata. Mambo ni mengi, muda ni mchache, ila acha tuone tu tunakuelekea ni wapi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Juu na maoni gani wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. See you once you see me kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Kwa hiyo usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa hizi ambazo daily lazima sisi tukusogezee kama wanafamilia wa Together Online. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.